Habari za kuamka wapendwa taifa la Mungu. Naomba tuifungue tafakari ya siku hii ya leo kwa kusoma sehemu ya Injili takatifu ya mwinjili Yohana sura ya 20 aya 24 hadi 29. Mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono wangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Sehemu hiyo ya Injili ambayo tumeisoma imezoeleka kusomwa katika kipindi cha Pasaka, hususan Dominika ya pili ya Pasaka ya mwaka A, B hata mwaka C. Usomwe Injili hiyo hiyo. Inasimuliwa matokeo ya Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ushindi wake wa zaidi ya kishindo dhidi ya mauti ya msalaba. Tunapata simulizi jinsi alivyowatokea wanafunzi wake baada ya ufufuko wake. Tumesikia anatajwa mwanafunzi aitwaye Thomas ambaye hakubahatika kukutana na Yesu kwa mara ya kwanza Yesu alipotokea wanafunzi wake. Maandiko matakatifu hayaelezi alikuwa wapi wakati wa kipindi cha kumwombolezea Bwana wake aliyeuawa. Sehemu hii ya Injili imesomwa leo kwa sababu kwa mujibu wa kalenda ya watakatifu leo anakumbuka Mtakatifu Thomas Mtume. Kifupi, historia yake inaonyesha kuwa alikuwa mvuvi kutoka Galilaya kama walivyokuwa akina Petro, Andrea, Yohane na Yakobo. Tomaso ndiye ambaye baada ya Yesu kutangaza mateso yatakayompata akawahamasisha wenzake akisema, twende na tufe pamoja na Yesu, jambo ambalo hakulifanya. Lakini baada ya ufufuko wake Yesu aliwatokea mitume wake na Tomaso hakuwepo. Baada ya kurejea kwenye matembezi yake, ndipo wenzake wanamjulisha aliyojiri kuhusiana na Bwana wao aliyeuawa. Walimwambia kwamba wamemwona Bwana wao mfufuka. Yeye alikataa kuamini na kutamka kama tulivyosikia kwenye somo tuliolisoma. Alisema mpaka atie kidole chake kwenye majeraha yake ndipo asadiki. Mungu si Athumani. Tumeambiwa baada ya siku 8 kupita Yesu aliwatokea tena mitume wake, na safari hii Tomaso alikuwa hapo. Safari hii ni kama vile ilikuwa mahususi kwa ajili ya Mtume Toma, kwa sababu maandiko matakatifu yametuambia baada ya kuwatokea mitume na kuwasalimia, alimjongea Toma na kumwamuru atekeleze adhima yake ili apate kuamini. Hapo ndipo naukumbuka ule usemi wa majuto ni mjukuu mwishoni huwa kinyume. Mtume Toma alijikuta akiwa kwenye majonzi makubwa na huzuni isiyosemeka kiasi cha kulaani matamshi na viapo vyake. Akaishia tu kujutia kosa lake, akaomba radhi kwa kutamka maneno mazito, E Bwana wangu na Mungu wangu. Ingawaje mwanzoni Toma alikuwa na mashaka juu ya ufufuko wa Yesu, baada ya kutokewa anakuwa na imani thabiti kabisa. Tomaso alimuita Kristo sio tu Bwana, lakini pia Mungu. Kwa hiyo kutokuamini kwake mapema kumekuwa na msaada mkubwa kwetu sisi. Sote tunaalikwa kumkubali Kristo kuwa ndiye Bwana wetu na Mungu wetu. Kristo ni Mungu aliyejifanya mtu na sio mtu aliyejifanya Mungu, aliyekuja duniani kutuokoa sisi toka dhambi ya mauti kwa njia ya fumbo la Pasaka, yaani mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Tafakari hii imeletwa Na Padri Anthony Chilumba wa jimbo la Lindi.